Nakumbuka ulisema
Ndio,
umeshapoteza hela nyingi sana kwa tatizo hili.
ya, ni kweli,
Ukaambia si uliagiza nchi gani, si kuna alafu na Mtanzania mwenzako akakutapeli,
ni kweli,
kwa mujibu wa kauli yako.
ni kweli.
Swali la kwanza, kutoka utumie dawa hadi leo. Halo,
Habari dokta.
nzuri, hali yako?
Salama, habari ya mchana.
Salama, habari za huko?
Ni kwema tu.
Ungenivumilia maana kuna mtu tunapiga soga hapa kidogo kama dakika 15 20.
Ndio.
Baada ya hapo tunaweza tukawa sawa.
Kesho utakuwa na nafasi nikuachie tu muda ili tucheki kesho.
Kesho bwana ni ngumu. Mimi sinaga nafasi, tena napata nafasi sijawahi kuona. Nimepata nafasi muda mrefu sidhani.
Basi labda nitakucheki baada ya nusu saa.
Hiyo sasa vizuri.
Haya, sawa.
Ndio dokta,
Swali langu la kwanza, siku 7 ya matumizi ya dawa unaizungumziaje?
ndio. Zipo some changes ambazo nimeweza kuzihisi katika mwili,
Kuhisi maana yake nini? Zungumza kitu una uhakika nacho.
kwa maana ya kwamba kuna improvement ya afya yangu katika mfumo, kwa sababu 2 weeks nilikuwa nahisi kama kulikuwa na toki fulani linataka kuanza, kwa kuwa zile dawa za hospitali mimi sijatumia muda mrefu, ina takriban miezi 3 sijazigusa.
Ulizianza lini ukaziacha lini? Kwa nini ulizianza? Kwa nini uliziacha?
Nilianza kipindi ambapo nimesafiri nikiwa DRC, nilizipatia kule kule DRC kwa almost a year nikaa natumia kule, na hata nilivyorudi kwa muda mfupi nikaweza kutumia, lakini nilivyoanza kuingia katika kutafuta sasa matibabu mbadala, ndipo nilipoweza kuzistop, kwa maana nilipataga dawa fulani ya mitishamba nikawa natumia kweli, nikawa nimeacha, sikuwa tena nikitumia, na vipo tu nyumbani sivitumii mpaka leo, kwa sababu na dozi ya mwaka mzima.
Kwa nini?
Of course mimi napenda kujifunza funza kupitia mitandao, kwa maana kwamba naamini kupitia vile ambavyo unavyoviona, ukitumia vile bado unakuwa endelevu mtumwa wa dawa zile, kiasi kwamba hupati kupona moja kwa moja, wewe unakuwa maisha yako yote yanategemea zile, kwa maana zile immunity ambazo unatengeneza zinakuwa sio immunity ambazo ni halisia. Ili upate immunity halisia, maanake lazima utumie tiba ambayo ni halisia. Kwa hiyo zile ni artificial. Kwa hiyo nikaona kwamba kuna sababu gani ya kutumia kitu ambacho ni kama nanenepesha box lisilokuwa na kitu ndani, ni upepo, ukitoboa inatoka upepo. Kwa hiyo lazima nitumie kitu ambacho kitanipa mimi immunity kulingana na kazi zangu. Kwa hiyo nikaamua kuziacha zile.
Okay. Kwa hiyo wewe hutaki upepo.
Mimi nataka afya ambayo timamu kabisa kulingana na majukumu yangu. Nataka kitu ambacho ni 100% sure.
Una majukumu gani? Majukumu yako ni yapi?
Mimi ni mtumishi wa serikali na nipo upande wa ulinzi, idara ya ulinzi. Kwa hiyo sasa kuna majukumu mbalimbali, kuna kozi mbalimbali ambazo lazima zinahitaji uimara afya yangu mimi na sio kukaa tu kuwa katika mazingira mabovu. Yeah. Kwa hiyo ndio maana naona napambana katika
Ni dawa ngapi uliotumia kabla ya kuona ARV haitakusaidia? Ni dawa ngapi ulitumia mpaka ukampata Msigwa?
almost dada wa kwanza sasa hivi ni marehemu, alinisaidia dawa zake za kienyeji, tiba asili. Nikapataga tena na jamaa ambao wanatoka hapo Misri, ambao dozi ya mwisho ndo nilitapeliwa pesa ambayo nilikuwa natumia, sikupata
Kutapeliwa unamaanisha umepewa dawa sio, au umetuma hela kupata dawa?
hela, nilituma hela dawa sikupata,
Kwa nini? Yaani kwa sababu haijulikani.
sababu ile dawa nasema ni ina dozi mbili. Dozi ya kwanza ni kwa ajili ya kuongeza kinga, Dozi ya pili ni kwa ajili ya kusafisha damu. Kwa hiyo nilipata dozi ya kwanza ambayo dawa yenyewe ilikuwa inaitwa Gamola.
Gamora.
Wale jamaa wapo Israeli, I think Israeli. Kwa hiyo nilituma pesa nikapewa dawa ya kwanza ambayo ilikuwa ni kama vidonge fulani, tablet 30. Kweli nikamaliza siku 30 na nashukuru Mungu tu hichi kigi kimstari kikaa kimefutika. Lakini after 2 weeks kila nikijaribu kumake contact baada ya kutuma zile pesa zilizobakia, mpaka leo ninavyoongea hivi sasa, they never picked my phone.
Simu ile haipatikani.
Inaita lakini haipokelewi.
Haipokelewi.
Na mmoja hapo ni Watanzania kabisa, Mtanzania yupo ambaye anaishi Mwanza, sijabahatika kujua ni sehemu gani, lakini kama agent, sababu nilijua kupitia huyo agent Mtanzania, yeye ndo akawa anafanya hizo shughuli.
Dozi moja ilikuwa shilingi ngapi?
Ile nilinunua dozi ya kwanza ilikuwa 680,000.
680.
Dozi ya pili nikatuma.
Wakati unatumia ARV ni changamoto ipi ulikutana nayo?
Kuna misbehave zinatokea katika mwili, kuwa na hasira sana, muda mwingine kulose memory, hiyo kitu imeniathiri sana, na kuwa na mwili ambao seme sio balanced, kwa maana mwili unakuwa mkubwa kutokana na yale ni maprotini, kwa hiyo lazima umbo linakuwa katika, yaani unanenepa ghafla, kitu ambacho sasa unakuta wewe sio expectation ambayo mwili wako unaujua.
Wakati unatumia ARV uliwahi kucheki viral load kwa mwaka ilikuwa inapanda vipi inashuka vipi?
Bahati mbaya sikubahatika kucheki.
Kwa nini?
By the time nimekutwa na hii changamoto ndo nilikuwa niko transit naondoka DRC, na nilipofika hilo eneo ilikuwa ni kijiji mno, sikubahatika kukaa maeneo ya mjini, ila Mungu alisaidia tunaweza kupata kisehemu ambacho ndo nikapata hivyo vidonge
Kama kihospitali.
kama na ilikuwa ni kama bahati tu tuseme, kwa sababu sikukaa muda mrefu tena nikaenda kijijini zaidi. Kwa hiyo ni kama nilipitishwa tu nikabeba pakeji yangu, na sasa huko nilipokuwepo hakukuwa tena na huduma za hospitali.
Na kuelekea na safari.
Kwa hiyo zile nilizobeba nilibeba nyingi mno.
Ya, kwa sababu ya kufidia zile sehemu ambazo utakuwa haupati huduma ya hospitali.
Yes. Yeah. Yes. Kwa hiyo sikubahatika tena kuweza kufanya vitu hivyo, kuangalia CD4, kuangalia viral load mpaka nakuja kurudi Tanzania. Mimi nilikaa almost mwezi mmoja tu ndo nilipata kukaa mjini, na kukaa mjini kwenyewe kwa sababu tayari machafuko yakawa ni mengi, hakukuwa na movement za kutoka kwenda sehemu yote nje. Ukitoka ni escort, ukirudi ni escort, na tayari hivi vitu unakuta ukiwa navyo huruhusiwi tena kusafiri. Kwa hiyo ilikuwa ni kama siri kubwa ambayo mimi nilikuwa naitunza mpaka hivi sasa, ofisi yangu haijui kitu. Ndio maana najaribu kupambana kwa kila hali. Kwa hiyo sikubahatika kuweza kupata hivyo vitu.
Ili Changamoto ulioweza kuisema ni mteke kama uvimbe.
Yes.
Imesababishwa na nini na ilianza lini?
Kipindi cha kwanza kabla sijagundua hili tatizo, niliumwa sana, ilikuwa bado sijaondoka. Niliumwa takriban miezi 2. Niliendaga hospitali moja ya jeshi magereza, wakasema nina vidonda vya tumbo. Nikaanza kutumia zile dawa za vidonda vya tumbo, lakini kadri siku zinavyokwenda nikawa nahisi hiyo dalili, alafu nikawa napauka, yaani badala ya rangi yangu sasa nakuwa mweupe sana kama karatasi, nafubaa, ni kusema upauko la kufubaa. Sasa kuna siku ndio ikatokea nikasema hapana, ngoja nirudi tena hospitali, mbona nahisi kama na maumivu yatoki ikiwa sina kidonda. Kweli nilienda pale nikakutana na daktari nikamweleza, aliandika neno moja fupi tu, aliandika ilikuwa ni PSTD sijui, akaniambia nenda kacheki hii.
Kacheki na vidonda vya tumbo, akanitajia vitu kama vitano. Consumption ya damu waliochukua ilikuwa ni nyingi mno. Na kipimo changu almost kilichukua zaidi hata masaa 2. Sababu wengi walikuja pale wakinikuta
Wanaondoka bado.
Sasa nikawa najiuliza, what happened to me, kwa nini yani kipimo changu kimechukua kumbe walikuwa wakijiridhisha. Yule mtu wa maabara akaniita akanipa matokeo. Akaniambia bwana, hapa tatizo liko moja tu, PSTD1. Sasa mimi nilikuwa sijui tafsiri ya PSTD ni nini. Basi akaniambia nenda kwa yule daktari. Utaongea naye kwa kina. Kwa hiyo nikarudi tena kwa daktari yule yule. Akaniambia sasa ndo tukaanza kuulizana maswali. Mara mwisho umecheki afya lini? Of course sisi kabla ya kuondoka tulikuwa tumeshapima kabisa ile process. Hicho kilichonisaidia kupata tiketi ya kuondoka. Before that month nilikuwa nimecheki. Nilikuwa niko right. Baada hapo akaniambia bwana, kwa bahati mbaya una maambukizi. Nikaitiwa mtu wa counseling. Kaja dada mmoja nakumbuka. Akanichukua tukaingia kwenye idara yao sasa. Mwanzoni it was not easy to accept it. Nikamwambia, inakuwaje? Lakini katika recording zangu nikakumbuka, ipo siku nilifanya mechi moja alafu na hadi yule mtu namkumbuka. Nikasema that day inaweza ikawa ndio ileta matatizo.
Okay.
Kwa hiyo ndio ikawa wamenianzishia dozi ikawa siku 15. Of course nilikuwa kipindi hicho naishi na mamangu, ndio alikuwa akinihudumia pale. Sasa changamoto ya kwanza ikawa namna gani ya kudeliver message kwa mzazi. Sababu mamangu ana tatizo la pressure. Kilichukua karibia masaa 3 4 counseling ya kutosha. Lakini nikaambia basi imeshatokea, sina jinsi. Kama mnavyosema imetokea. Sawa. Nika accept the situation, nikachukua dawa. Wanipa vidonge 15. Ilikuwa almost 2 weeks. Kweli baada ya kuanza kunywa nikaanza kuona mabadiliko. Recovery inarudi, uwezo wa kula unarudi, rangi inaanza kurudi. Nitaziona wakanipa vya mwezi mmoja. Kweli nikaanza kurudi. Sasa kazini kule walikuwa wakiamini na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo nikawa natumia hivyo hivyo. Na kwa kuwa nilikuwa nikienda na kurudi, kipindi hicho ndo tunafanya maandalizi ya transit. Basi nikanywa, nikapata kweli afya kamili. Kiasi kwamba hata nikarudi katika ushiriki wa mazoezi, utimamu wa mwili, nikawa nazingatia mlo kamili. Sababu mamangu alikuwa ameomba kabisa na likizo kuweza kunihudumia. Kwa lishe nikawa nazingatia mazoezi kwa wakati. Basi ikawa tena nimejipa muda mrefu wa kutokujihusisha tena na mahusiano na mtu mwingine yote. Mpaka muda umefika wa kuweza ku travel kwenda kule. Ndo nikapataga dada moja huyu ambaye marehemu alikuwa anaitwa Hadija. Yeye alikuwa naye akitibu kwa kutumia tiba asili. Akaniambia hapana, usitumie hizo. Hizi bwana si nzuri, kwanza zinaua ini kwa asilimia kubwa, lakini pia hizi ndo source mojawapo zitakuletea magonjwa mengi nyemelezi. Kwa kuwa wewe utaendelea kuwa wiki kila siku. Ndo nikastop sasa. Zile za huku niliziacha huku huku Tanzania, mimi nikaondoka hivi hivi na mzigo wa dawa za asili. Sababu sisi pale tunapitaga tunakaguliwa katika system yetu tu. Hatupiti kule katika sehemu ambayo raia wamepita. Basi mimi nikamshukuru Mungu, nikatravel nikapata kufika Kongo. Kule nikakaa takriban kama miezi 2. Nikaanza kuhisi kuna vitu huko nyuma kwenye shingo vinaota kama vinundu. Ile ilikuwa moja signal ambazo aliniambia kwamba ukianza kuona dalili hizo basi ujue kama CD4 yako inashuka. Baada ya kuona sasa zile hisia na kijiji nilichokuwepo na tayari kulikuwa na mapigano kijiji kingine na tulishagawa alert kwamba at any time naondoka. Sasa mimi nikaona hapa tena nisisubiri chochote. Peleleza peleleza pale kwa Wakongomani wale, ndio nikaambiwa kuna kisenta fulani kule HIV wanaita SIDA.
Ndio bwana, kuna center ya SIDA ambayo ipo.
Mm.
Ndio ikabidi nikaenda sasa kule nikabeba dawa za miezi 10 nzima.
Mm. Mm.
Baada ya muda nikasikia yule dada amefariki.
Mm.
Sasa nikaona da, huku na mimi maisha napenda.
Mm.
Ngoja nitumie kwanza hii SIDA kwa muda.
Mm.
Basi katumia mpaka kijambo nimeritani, nimerudi Tanzania tarehe 27 mwezi wa 3.
Mm.
Ndio nimefika rasmi Tanzania.
Mm.
Baada hapo ndo nikaanza tena harakati za kupambana tena kutafuta suluhisho.
Kutafuta suluhisho. Mm.
Sikukata tamaa, ndo nikapitia hizo nyakati ambazo
Mm.
nilikuwa kitapeliwa, lakini sikati tamaa. Last moment nimetapeliwa na Mkenya ambaye amenitapeli dola 250.
Mm. Mm. Mm.
Nimtumia akanipigia picha vidonge kwenye basi la Classic.
Mm. Mm.
Nilikwenda mpaka Classic Coach pale maeneo ya Lumumba.
Mm. Mm.
Kufika Lumumba, kuulizia kuonesha ile receipt kwenye picha, wakaniambia this is fake.
Mm. Mm.
Au sio? Yule jamaa kupiga simu akawa tena hapokei.
Mm.
Ndio kwa last moment dola 250 imepotea.
Mm. Mhm.
Lakini bado nikawa sikati tamaa.
Mm.
Sasa 2 weeks previous mimi ni mtaalamu wa IT.
Mm.
Sasa napitia kwenye mitandao,
Mm.
hii kitu nitapata wapi solution? Ndio nikaona sasa Dr.
Mm. Mm.
Msigwa, Dr. Msigwa.
Mm.
Simu ya kwanza nilimpigia it was wrong number, lakini yeye ndo alinisaidia kulipa namba yako.
Mm. Mhm.
Niliamini yeye ndo Dr. Msigwa.
Mhm.
Kumsalimia nikawa na shida, wewe ndo Dr. Msigwa? Akasema hapana, ila namba zake ninazo.
Mm. Mm. Wiki moja tokea nikupe dawa hadi leo, ni ukifanya tathmini ni kiwango gani unaona mabadiliko?
Katika immunity mwili wenyewe ndo unahisi, kwa maana ya kwamba kulingana na kazi zangu na kuna vitu ambavyo vinakuja unaviona kama ni nguvu ambayo inakuja mwilini, hasa kutumia zile lishe.
Mm. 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 Mm.
Kweli energy napata, energy ipo na najiona kabisa katika consistency ya afya, naona
Mm. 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 Mm.
kidogo afya yangu inaimarika, sababu nazingatia vile vitu vyote ambavyo ulikuwa unanielekeza, japo vilikuwa kwenye maandishi, lakini kwa kuwa nashukuru Mungu kaelimu kapo nimezingatia, na hata mawasiliano tulikuwa tunawasiliana.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo naamini inaweza kuwa ni suluhisho kama nitazingatia zaidi kile ambacho nakuwa natakiwa.
Mm. Mm. Mhm. Okay. Sawa, piga picha hichi kipimo alafu ukakiprint utampa niwekee kwenye faili, lakini mimi nawe tuonane Ijumaa nyingine kuanzia saa 4 mwisho saa 5. Muda huu kwangu sio rafiki sana.
Nitajitahidi leo kidogo ugeni umekuwa mkubwa, sababu leo kuna majenerali wamekuja.
Mm. Mgeni umekuwa mkubwa. Mm. Mhm. Basi ukipata kama kutakuwa kuna ugeni ni vizuri. Kuna maswali mengi nataka nikuulize,
Ndio.
lakini kwa muda huu sio rafiki. Kwa hiyo, lakini piga picha aniwekee kwenye faili lako, nitakuwa nakuuliza kwa nikitazama faili lako.